SIFANYIWI OPERATION kama Mungu hawezi basi. Hiyo ni imani yangu, sio kwamba nakufundisha wewe. Mimi mpaka leo kwanza wanafurahi hapa, wanaona kwamba hapa hata ninawasikiliza. Nikawaambia mimi kama Mungu hawezi ni basi, lakini operation sifanyiwi. Nikamwacha kule, akaja amekasirika, umeniaibisha sijui nini. Nikamwambia utajua mimi macho sifanyiwi operation macho yangu. Haya, tukaenda nyumbani, akasema hapana, si kuna wapi tena huko, wanataka hela, alafu jicho moja ni milioni 3. Hiyo milioni 3 nafikiri nikimpa Mungu sadaka nitaacha kupona, ila wao hawajui, na wanataka kutoa macho yote milioni 6. Nikagoma. Tukaenda tena sehemu nyingine, wakaona hivyo, nikakata tena safari. Alisema mimi siwezi kwenda na wewe, nitaibika. Nikaenda na mke wake. Kwenda huko nikaanza kusikia watu wanasema mimi nilifanyiwa ndio yameharibika kabisa, mimi nilifanyiwa, angalia mtoto wangu alifanyiwa kama watatu. Nikamwambia mke wake, unasikia? Kaniambia kwa hiyo umekuja kuwasikiliza watu huku. Nikamwambia sasa mimi sifanyiwi operation, sifanyiwi chochote wapi, lakini nilivyoona maombi ni dawa. Na nilikuwa nimemfahamu baba kwa sababu kuhani nilikuwa naye kule, nilikosa ibada, si tunaenda ibada kila siku. Sasa asubuhi, sasa nikakosa siku 3, akawa amenitumia neno la kunionya kupitia Pastor Godwin. Nikanani, lakini mimi nikaona huyu ni wa nje, ili jina nikaona kama huyu sio hapa Tanzania. Nilipokuja pale hapa da, kwa sababu kuna wife nikaona nikaletewa. Hiyo ni Roho Mtakatifu wala sio ni. Nilivyoona nikafungulia sasa ya maombi, nikaomba yale ya uponyaji, nikaomba, nikaomba, nikaomba. Nikaanza kujisikia vizuri. Wananiambia sasa hivi ukapime. Nikasema siendi kupima, mimi nimeshapona, sipimi. Na mpaka leo nilivyofuatilia maombi ya Pastor Godwin nikapona kabisa, na mambo mengine kila kitu nikapona. Maana yake lishaonekana tena damu iko 7. Unajua ukishaenda kule sijui ndio milango inafunguka iko hivyo. Damu iko 4, sijui sina calcium, sijui sina nini. Basi vyote vikapona. Nilipopona nikaenda zangu Arusha, nikasema hawaniambii kitu. Nikamwambia siku zote si mlikuwa mnataka niambie kama miaka 3 hivi, niambia mama njoo ukae da huko unakaa mwenyewe nini? Kwani kung'ang'ania nyumba? Hata ndugu wangu ananiambia unang'ang'ania nyumba, mama yako aling'ang'ania nyumba, kwani alienda nayo? Nilikuwa sitaki tu kuja huku, lakini baada ya kufuatilia maombi ya Pastor Godwin hapo nikamwambia jamani, sasa hivi mnataka kuja da, naona hata baridi hainitaki. Akakubali, nikaja, na ndio nikamwambia sasa mimi kanisa langu ni kule Maramba Mawili, huyu hapa ndo nilifuatilia maombi yake nikaponywa, na wao akafuatilia akasema huyu pastor yuko vizuri, ni mwaminifu.